Hii ni mara ya kwanza kuona tafsiri ya Kiingereza kufasiriwa kwa neno kwa neno, kwa sababu tunazo tafsiri nyingi sana za Kiingereza kama alioitaja Yusuf Ali ya zamani sana. Kuna wengine walijitokeza juzi kina Shakir nani, lakini kuna tafsiri nyingine nimechukua chuo kikuu cha Azhar, nakipitia tafsiri ya Kiingereza na tafsiri ya Kiswahili pia wamefanya wao, lakini ni ya maana, yani jumla ya maana ile aya inasemaje, sio ya neno kwa neno. Sasa tuna mpongeza huyo mama kutokana na kazi aliyoifanya, na nadhani amekwenda chuo kikuu kule cha MUM. Naona kule watafanya na wao kazi ya ku translate kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili. Na kwetu sisi hapa Qur'ani haifasiriwi kwa Kiswahili chochote, kuna Kiswahili maalum. Huwezi kufasiri kwa Kiswahili sanifu, si nini, haifasiriwi namna hiyo. Kwa hiyo tunaombea dua pia maprofesa kule watakao fasiri. Nadhani wengine watakuwa wana zile nakala. Na nakala manake ni umesoma kwa shekhe gani, amekupa Kiswahili gani. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema
Word had been
neno sarabu. Sarabu. Sarabu wamefasiri Kiswahili chake hapa, ukitafuta katika Kiswahili sanifu utapata Kiswahili ambacho sicho hasa kilicholengwa, lakini Kiswahili ambacho utakipata kizuri ni Kiswahili cha nakala ambacho kimetoka kwa mashekhe wale wa zamani wakakifasiri. Kwa mfano sarabu nafasiri mangati, Kiswahili mangati, mangati. Na mangati ni nini? Sasa maelezo yake ya kumfanya mtu ajue mangati ni kitu gani ni kile ambacho wakati wa jua kali mtu akitazama mbele anaona kama maji hivi. Anaona kama maji, lakini sio maji. Ndio anasema anadhani mtu mwenye kiu kuwa ni maji, ayafate labda atamsaidia kunywa, lakini si maji kwa sababu ni mangati. Umeeleweka? Sasa ukifasiri Kiswahili chochote hakiendi na ile, kinahitaji Uswahili yani. Kinahitaji Uswahili haswa, sio kwamba kila mmoja katika sisi anaweza hapana. Kuna Kiswahili maalum. I think hili jambo ni zuri. Na sisi tuliombee Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie liende vizuri, na wanaofanya kazi ile Mwenyezi Mungu awaongoze, wafasiri vizuri. Tutakipitia na sisi kwa ajili ya kuona kwamba labda hapa limewekwa neno lakini sio neno lenyewe, lina maana nyingi ambazo nyingine hazina. Tutajaribu kuwapa, na mwenyewe nikipata nafasi tapitia mwenyewe pia kwa ajili ya kufasiri, kuangalia kwamba hiki hivi hiki hiki. Lakini kwa ufupi nimefurahi kuona tafsiri. Nimeipitia kidogo hapa, nimeipitia kuangalia tu maneno haraka haraka, nimeona ule ufundi aliotumia, lakini ufundi ule ndio ule ule ambao kwa sisi ndio tulivyofundishwa tafsiri tunaita ya majaka Kiswahili. Yaani unafundishwa mtu kwanza tafsiri ya neno kwa neno, alafu baadaye tena unakuja kufundishwa tafsiri ya upana. Lakini wakati huo huu msafu unakuwa wote umeshaumaliza kwa tafsiri ya neno kwa neno. Ndio tulivyosoma. Sasa ukifungua mahali popote unafasiri neno kwa neno. Dhalika alkitab la raiba fi. Hicho ni kitabu ambacho la raiba fi, hakuna shaka ndani yake, fihi ndani yake. Huda lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hata ile neno lil, ile lamu ile pia tunaifasiri. Umeelewa si mpaka hapo?
Ndio tulivyosoma hii msafu unaona. Alafu baadaye tunakuja kusoma tafsiri hii hapa. Hii sasa ni tafsiri tena, Sheikh anaingia kufundisha. Akifasiri aya anafasiri neno kwa neno, afu anaingia katika maana ya ndani. Umeeleweka sijui mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni mpongeze huyu mama. Na waandishi wa habari hizi pia mzisambaze sambaze habari za mama. Na kwamba ametuletea jambo zuri, jambo ambalo kama amekuja kututia nguvu. Na ni jambo jema, na hakubaki tu katika tafsiri ya word for word translation ambapo mwenyewe amesema hapa to facilitate learning of Quranic Arabic. Sasa hii itasaidia kama mawazo yaliyowapata kina mama Shamim Khan na mgeni wake pamoja na Habati aliyemleta mgeni wao, wakaenda chuo kikuu, na kwamba wamepata kwamba sasa wairudishe tena baada ya kubaki katika Qur'ani, maneno ya Kiarabu ya Qur'ani kurudi kwenye Kiingereza. Sasa warudi kwenye Kiingereza kurudi kwenye Kiswahili. Nao ni kazi ngumu kidogo, sio kazi nyepesi, kwa sababu ndani yake inahitaji Uswahili sana, ndani yake inahitaji hivi, inaeleweka eh? Unajua unaweza ukajua neno lakini ikawa Kiswahili chake huna. Kama hivi katika Kiingereza unaweza kusema facilitate, alafu ukashindwa facilitate, lakini wewe mwenyewe unaelewa facilitate ni nini, lakini ukashindwa wewe kuleta Kiswahili halisi ambacho ndio sasa ndio hayo ambayo kazi ambayo itafanyika, na nadhani insha Allah taala Mwenyezi Mungu atajalia ikikamilika basi itakuwa ni msaada mkubwa, na sisi tutakushirikiana na Herbert Maro hapa kijana wangu, tutaweza kulifikisha jambo hili mbali, na kwa sisi kwa nguvu tulizonazo basi inaweza ikatumika pia kwenye madarisi mbalimbali na katika vyuo hivi, naweza kuingiza pia katika ile nini na BAKWATA online. Tunayo, we have BAKWATA online. Kwa hiyo tunaweza tukaitika BAKWATA online, lakini pia tunaweza tukaingiza katika syllabus ya Islamic knowledge ambayo inatumika hapa. Sisi tunao na kitu kinaitwa TISTA hapa. Kikaingizwa katika Islamic knowledge, ikawa ni moja katika, tukija katika somo la tafsiri ikaingizwa hiyo. We can do that.
Kwanza ameshukuru na amempongeza sana Mufti kwa kutoa wakati wake kuweza kupata nafasi ya kuzungumza nasi, lakini si hivyo tu, pia kuwa kwamba ni mufti ambaye anajali wanawake na kuwapa kipaumbele na kushiriki nao vizuri. Anasema wiki iliyopita nilikuwa katika chuo kikuu cha the University of Dallas.
Dallas.
Alikuwa akitoa lecture kule, lakini hakujua kama Ijumaa ya leo atakuwa yuko hapa jinsi dunia ilivyo, lakini kupitia kwa juhudi za ndugu yetu Herbert ameweza kufika hapa, na leo tuko katika kikao kama hiki kilichokuwa kizuri ambacho kina mema ya kutosha. Anasema na kwa uzuri wa mambo hivi sasa leo tuko hapa tukiwa tunazungumzia kuhusu habari ya kutafsiri Qurani neno kwa neno, jambo ambalo ndugu yetu Herbert amependa kitabu ambacho amekiandaa yeye pia kiweze kuwa katika Kiswahili, na anasema kwamba amechukua muda mrefu sana kukiandaa hiki kitabu katika mfumo ambao utakuwa ni wepesi,
How many years takes you to translate word to word?
For me, 10 years.
na kwa hiyo ametumia miaka 10 kuweza kutafsiri hivyo, na tayari ameshakifikisha kwenye chuo kikuu cha MUM na amewapa mfumo wote kwa ujumla. Kwa hiyo kwao ni kazi nyepesi kuweza kuifanya kazi, kwa sababu hawaanzi upya, bali wa hiyo juhudi yake ya miaka 10 aliyokushaifanya, na wao watakuwa kama vile wanaweka kitu mahali pake ambapo tayari pameshatayarishwa. Kwa hiyo ni jambo zuri kubwa, na Mwenyezi Mungu ambariki. Mheshimiwa Mufti akamuuliza umetumia muda gani kuweza kufanya kazi hii, akasema nimetumia. Anachosema kwamba hii tafsiri ya neno kwa neno, mtu afute mawazo kwa tafsiri mpya. Sio mpya, ni ile ile ambazo maulama wametafsiri kabla yake, lakini alichofanya ni kuweza kuziweka sawa sawa na kuchagua neno moja, ili alichotaka ni kwamba mtu apate neno na neno lake, kutokana kwamba Tafsiri ziko aina nyingi. Kuna tafsiri ya kutafsiri maana ya sentensi, kuna tafsiri ya kueleza ya maelezo, na hilo linajulikana kwa watu waliosoma usulu tafsiri, lakini hii itamfanya mtu aweze kujua neno kwa neno. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa mtu kupata ujumbe vile ulivyo kiwepesi, si ukiwa haujachanganywa na maneno mengi. Na hilo ndio jipya alilolifanyia katika hii tafsiri, na kwa ajili hiyo mtu anaweza kuchukua muda mfupi sana kuweza kuisoma Qurani na kujua ni nini. Anasema hii tafsiri ya neno kwa neno imekuwa ni nzuri na ni kitu ambacho kinaweza kufanywa na mtu yoyote, hata watoto wanaweza kufundishwa mafunzo haya ya tafsiri ya neno kwa neno. Anasema yeye mwenyewe huko Mumbai ameweza kuwafundisha watoto wake, mtoto wake mwenyewe na wengine ambao kuanzia darasa la 3 mpaka kufikia la 10 ambao ndio msingi wa elimu kule kwao, anakuwa tayari mtu keshaumaliza msahafu mzima kujua neno kwa neno. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tumeshaufikisha ujumbe wetu sisi wazazi kwa watoto wetu na wameujua. Kilichosalia ni sisi kuwaombea Mungu awaongoze zaidi katika kuifata hii Qurani na kuitekeleza. Lakini pia kwa Mheshimiwa Mufti, hili ni jambo ambalo ni zuri kwako kwa nafasi yako uliyokuwa nao katika nchi kama hii ambayo wewe ndio msimamizi mkuu wa masomo yetu ya dini nchini, basi unaweza ukalifanya hili nalo ambao sisi tumelifanya huko katika nchi yetu na watoto wetu wakaweza kupata ujumbe vile inavyotakikana.
Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Abubakar Zubeir Ali, nimekuletea mgeni au tuseme wageni, lakini mgeni mkuu ni mama hapa, daktari wa binadamu. Yeye anaitwa Shehnaz Sheikh. Kazi nyingi kazifanya India, Gujarat, lakini sasa amehamia Marekani kwa watoto wake. Sasa amefika kwetu Tanzania kwa nguvu za kijana wetu Herbert Marwa. Herbert Marwa alisikia katika mitandao kwamba kuna mama mmoja anaandika au anatafsiri Quran neno kwa neno, word for word. Ametafsiri katika lugha ya Urdu, lugha ya Urdu, lugha ya Hindi. Sasa kijana wetu Mtanzania mwenzetu alivyosikia akamtafuta kupitia mitandao hii hii, akasema kama ndio hivyo basi mimi nimtafute ili kitabu hiki kitafsiriwe kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti akapatikana dokta hapa Hajat akapatikana, wakazungumza na kijana wetu. Kwa kweli alikuwa ana safari ya kwenda Canada, kavunja safari yake ya kwenda Canada huyu mama. Wakaafikiana na kijana wake pale, akaja hapa. Sasa alivyokuja hapa tumempokea kwa niaba yako kule airport. Tulikuwa hapa tukaenda Morogoro kwenye Muslim University, Muslim MUM, pale MUM pale akatoa somo kwa malecturer, maprofesa, madaktari. Tulikuwa pale karibuni masaa 4 mpaka 5, anatoa taarifa kwa PowerPoint namna ya kuitumia kitabu hiki. Na kitabu hiki kutokana na jinsi alivyosema yeye ni kwamba wengi wanatafsiri mistari, the whole thing, lakini yeye neno kwa neno. That is the difference. That's the difference. Na
Hapa Tanzania anaweza hivyo ni mmoja, Sheikh Mohamed Ayub peke yake.
oh, the,
Ndio ameweza Afrika hii.
Anafundisha neno kwa neno.
Alhamdulillah.
Ndio maajabu yake yaliokuwa nayo.
Neno
Wataalamu wapi hawajaweza.
Therefore,
Nafahamu.
kwa hiyo na mheshimiwa unafahamu ukiwa mufti kwamba wengi wetu hatujui tafsiri, wengi wetu, na tukijua tafsiri tutaweza hata kufanya nini matendo. Wewe umeandika kitabu kizuri cha maadili, momonyoko wa maadili, nani alaumiwe? Na nakushukuru kwa sababu umequote, umenukuu aya za Qur'ani ambazo wengi hatuzielewi. Kwa hiyo kazi uliyofanya wewe inatusaidia kwa sababu umeandika kwa Kiswahili.
Tumekisha kifasiri sasa hivi. Kisha kifasiri Kiingereza. Kisha ki translate kwenye Kiingereza.
Yeah, you have translated into English as well.
Yeah.
Okay, he is. I will show you the book.
Alhamdulillah.
I have the book. I have his book in Swahili.
Alhamdulillah.
But once the English translation is ready, we will send it to you through Marwa.
Inshallah. Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Yeah.
Jazakallah.
Kwa hiyo tunamshukuru vijana wa MUM wameanza kazi, hakulaza damu. Wameanza kazi tayari. Wametokea volunteers 10 na tayari wameanza kuandika. Kesho tafsiri kwa Kiswahili.
Kuandika tafsiri ya
Wana tafsiri kwa sababu, kwa mfano neno alhamdu mumwe.
wale watu wa MUM.
Kwa mfano alhamdu, chini kuna tafsiri ya Kiswahili itakuja word to word.
Ndio najua.